Wilaya ya Temeke kwa kushirikiana na kikundi cha Hatua kupitia programu ya Busela wamezindua programu ya mazoezi kwa wanawake wajawazito Temeke Maternal Jogging ili kusaidia wajawazito kufanya mazoezi na kujiepusha na magonjwa. Wajawazito wanashauriwa kula vyakula vyenye lishe bora, kuwa na afya njema na kufanya mazoezi ili kujifungua salama na kuwa na mtoto mwenye afya, kama anavyoeleza mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Temeke Theodora Maratha.
Busela katika programu hii ambayo mmetuletea yenye lengo la kuweza kuhakikisha kwamba mazoezi ya wamama wajawazito katika kipindi cha ujauzito na kipindi wanapojifungua katika kudumisha afya katika kipindi chote cha ujauzito na kipindi cha kujifungua kwa ajili ya kuimarisha afya ya mtoto. Kwanza kabisa niwapongeze kwa kuliona hili kwamba lina umuhimu, kwa maana sisi kama serikali tumekuwa tukipiga sana na tukisisitiza sana masuala ya lishe kwa watu wote, lakini nyinyi mmeenda mbali zaidi kwa kuona kuna umuhimu wa kuhamasisha jamii katika masuala ya lishe katika kipindi cha ujauzito na katika kipindi cha kujifungua, kwa maana ya wamama ambao wananyonyesha. Umuhimu wa mazoezi, kwamba kuna yale mazoezi ambayo inabidi uyafanye ili kujiweka imara katika kile kipindi unachojitayarisha wewe kwenda kumpokea ile zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia. Lakini pia pale utakapompokea yule mtoto utakuwa na afya gani? Kwa hiyo hawa wenzetu wa Hatua Group wameona kuna haja ya kupaza sauti, kutoa elimu ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na kizazi bora.
Nao waandaaji wa programu hiyo wameeleza kuwa programu hiyo itapunguza madhara yatokanayo na ujauzito ikiwemo vifo. Pia wametoa vifaa kwa wajawazito 200 katika hospitali ya Mbagala Rangi Tatu na kushukuru uongozi wa wilaya ya Temeke kwa kushirikiana nao katika programu hiyo.
Ambapo programu hii ni mahususi katika kuwasaidia, imekuja mahususi kuwasaidia mama wajawazito katika upande wa lishe, mazoezi na saikolojia. Lengo la kuja na hii program ni kwa sababu tumeona kwamba ni kusaidia kutia nguvu katika, ni kuongezea nguvu katika juhudi za serikali zile kupambana na masuala ya vifo vya mama wajawazito na pia kuhamasisha wamama kuwa kliniki mapema.
Hivyo basi tunasisitiza akina mama waweze kufuatilia programu za Busela ambazo zitawaelimisha ni chakula gani mama anatakiwa kupata kwenye kipindi cha ujauzito. Kimsingi mama anapokuwa mjamzito kunaongezeka mahitaji ya lishe. Huyu mama kama alikuwa anapata kiasi cha kilo energy 2000 atahitajika kupata kilo energy 300 zaidi. Maana yake sasa ataanza kupata kama 300 kwa ajili ya yule mtoto wake ambaye yuko tumboni.
Tumeungana na Busela kuhakikisha kwamba programu yao hii ya kusaidia wamama wajawazito ili kuondokana na changamoto ya athari zitokanazo na upungufu wa vifaa tiba. Busela baada ya kuja na programu yao tumeamua kuwaunga mkono ili kuhakikisha tunapunguza athari hizi.
Jenny Msuya na Sabina Joseph ambao ni wajawazito wameeleza furaha yao baada ya kupata vifaa vya kujifungulia na kuzinduliwa kwa programu hiyo, kwani itawasaidia wajawazito katika safari yao hadi kujifungua.
Ili jambo yani ni kama surprise, afu pia nimelifurahia. Kwa hiyo kwa kifupi tu ninawashukuru kwa kuja, kwa mmetujali mpaka ndio maana mmefika hapa. Kwa kuna namna fulani hivi mmetusaidia kwa sisi kina mama.
Umuhimu wa mazoezi kwa mama mjamzito ni pamoja na kujifungua salama, mtoto mwenye afya bora, na wewe kama mama unajifungua bila matatizo.
Watu wengi wanaamini kuwa kipindi cha ujauzito ndio kipindi cha kupumzika na kula kupita kiasi. Lakini tafiti zinaonyesha kuwa ukosefu wa mazoezi katika ujauzito unachangia matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile kisukari cha mimba na kifafa cha mimba. Hivyo wajawazito wanashauriwa kufanya mazoezi na kula vyakula vyenye lishe. Nikiripoti kutokea hapa Temeke jijini Dar es Salaam, mimi ni Glory Mbwilo wa Mlimani TV, Elimu Kwanza.